Mafanikio yapo mengi kwa halmashauri yetu ya manispaa, lakini hata kwa nchi nzima kwa ujumla. Kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameyaleta kwetu kwa maana ya sisi wasimamizi kwenye halmashauri, lakini hata kwenye sekta mbalimbali.
Mm.
Na mfano kwetu kwenye elimu, nyinyi mtakuwa mashahidi. Toka Rais Samia ameingia madarakani, ameweka kipaumbele kikubwa sana kwenye maeneo hayo, eneo la elimu msingi na elimu sekondari.
Mm.
Na tumejenga shule nyingi mpya za msingi na tumejenga sekondari nyingi mpya. Nitakupa mfano kwa sekondari ambazo tumepata pesa moja kwa moja kutoka serikali kuu. Kwanza tuna sekondari ya Maruja ambayo ipo Kakese, ambayo serikali walileta pesa kwa 100%.
Mm-mm.
Lakini tuna sekondari iko hapa Ilembo, eneo la Senta Maturubai, nayo serikali walileta pesa 100%, na mwaka huu wa fedha wametuongezea fedha kwa ajili ya kujenga mabweni na kuongeza madarasa ili ile sekondari iweze kuwa ya sasa ya advance.
Mm. Mm.
Itakuwa na O level na advance, kwa maana kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini na kidato cha 5 mpaka cha 6.
Mm.
Lakini tuna ujenzi wa sekondari mpya ambao pesa tumeshapokea bilioni 4.1 na tunaijenga eneo la Kasokola.
Mm.
Lakini hiyo 23 24 sisi wenyewe kwa ubunifu wetu manispaa ya Mpanda tulijenga tena sekondari mbili.
Naam.
Tulijenga sekondari ya Mtemibeda ambayo iko Misunkumilo na tulijenga sekondari ya Kapalangao ambayo iko kata ya Kazima.
Mm. Naam.
Kwa hiyo unaona ni kwa sehemu kubwa sana kwamba kupitia yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais yametuwezesha kwa kweli kwa sehemu kubwa sana kumaliza zile changamoto. Na sasa ile sera ya elimu kwa mfano ya sekondari kwamba kila kata ni lazima iwe na sekondari yamefikiwa tena kwa zaidi ya 100%. Nitakupa mfano, kwa mfano kata ya Makanyagio sasa hivi tuna sekondari mbili. Tuna sekondari ya Mpanda Day na tuna sekondari ya Mwangaza.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana ya malengo yale ya angalau kila kata kuwa na sekondari moja yameshapitwa.
Mm.
Lakini hivyo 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 ukienda kata ya Kazima nako kuna zaidi ya sekondari tatu.
Naam.
Kuna sekondari mpya ambayo imejengwa na Mama Samia kwa 100%, lakini kuna sekondari hiyo ambayo tulijenga sisi manispaa kupitia lakini madarasa yale aliyotoa Mheshimiwa Rais, sisi tukabadilisha yale madarasa kwa sababu alikuwa anaenda Kasokola, na Kasokola pale kulikuwa hamna uhaba, na baadhi ya maeneo mengine tukajumuisha sehemu moja na tukapata sekondari mpya.
Mm.
Lakini kuna sekondari ambayo ipo sasa hivi ya Rungwa.
Mm.
Kwa hiyo kata ya Kazima ina sekondari tatu. Lakini kata ya Shamwe tunajenga sekondari ya pili sasa hivi.
Mm.
Tuko kwenye ujenzi wa sekondari mpya ya milioni 600 na kidogo. Pesa zote hizo zimetolewa na serikali kuu. Lakini ukienda kata ya Ilembo nako ni hivyo hivyo.
Mm.
Tuna zaidi ya sekondari mbili.
Naam.
Tuna sekondari ya inaitwa Kasimba, nadhani si Kasimba, Kasimba sekondari, lakini kuna hiyo sekondari mpya ambayo sasa tunaenda kuipandisha hadhi na itakuwa na wakati wote tunaweza tukaongeza sekondari ya tatu kwenye kata ya Ilembo kwa sababu ya idadi ya watu ni kubwa.
Mm.
Lakini ukienda kata ya Nsemulo walikuwa hawana kabisa sekondari kipindi mimi naingia madarakani, kwa sababu sekondari iliyokuwa ya Nsemulo ndo hii hapa inaitwa Nsemulo sekondari, lakini iko kwenye kata ya Uwanja wa Ndege.
Naam. Naam.
Kwa hiyo walikuwa hawana sekondari, lakini sasa hivi wanayo sekondari. Tumepambana, tumejenga, inaitwa Liamba sekondari, lakini kuna ujenzi pia wa sekondari nyingine mpya kwa pesa kutoka serikali kuu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye elimu kwa kweli mafanikio ni makubwa sana.
Naam.
Mafanikio ni makubwa sana kwenye elimu msingi na mafanikio ni makubwa sana kwenye elimu sekondari.
Sawa, hapo kabla tujatoka kwenye elimu, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kujenga vyumba vya madarasa, lakini pia shule mpya zimeanzishwa, lakini kasumba ya madawati, kuna baadhi ya shule ambazo inawezekana tumefunga mwaka bado zina changamoto ya madawati.
Changamoto hiyo ipo, nisiseme haipo, ipo, na sisi kama halmashauri tunaendelea kupambana. Kwa mfano katika mwaka wa fedha ulioisha tulitenga karibia milioni 70 kwa ajili ya kutengeneza madawati tu. Lakini kupitia kipindi kituo hiki cha redio niendelee kuwashukuru wazazi.
Wale ambao wamekuwa nao wanaguswa na wanashirikiana na sisi, hasa wazazi wa watoto wanaofaulu kwenda kidato cha kwanza.
Mm.
Kwa kweli wazazi wengi wamekuwa wanaguswa na wanakuwa wanatusaidia kutoa mchango wao huo wa viti na meza kwa ajili ya watoto wao kuja kukalia mashuleni. Kama unavyofahamu sio lazima, lakini kwa ajili ya namba ilivyo kubwa ya watoto na kwa idadi ilivyo kubwa, tunawaomba kupitia wakuu wa shule, kupitia kamati zile za shule, tunawaomba wazazi.
Mm.
Na kwa kweli kuna wazazi wamekuwa ni ngumu kufanya hilo, lakini kuna wazazi wamekuwa wanafanya. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi mara nyingi tunapigiwa simu na wananchi hao kuombwa michango, mtoto amefaulu bwana, inatakiwa kadawati na kiti.
Mm.
Tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba dawa hiyo kiti na meza kinapatikana na mtoto anaingia darasani akiwa na kiti na meza chake. Kwa hiyo kwa kweli kupitia kituo hiki cha redio niendelee kuwashukuru sana wazazi na kuendelea kuwaomba tushirikiane, kwa sababu shughuli ya maendeleo sio shughuli yetu binafsi, ni shughuli ambayo serikali na jamii vinatakiwa kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha tunafika malengo ambayo tuliyojiwekea.
Mm. Naam. Naam. Kwenye upande wa elimu.
Lakini kwenye elimu hapo bado sisi kama manispaa ya Mpanda tumefanikiwa sana, kwa sababu katika kipindi mimi naingia madarakani manispaa ya Mpanda tulikuwa hatuna English medium.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanzisha hilo wazo, mheshimiwa madiwani wakalikubali kwa roho moja, na tumejenga sasa hivi shule ya English Media ambayo inaitwa Mpanda Junior English Media, iko hapo Misunkumilo, na kwa kweli imeitikiwa vizuri na kupokelewa vizuri sana na wananchi, kwa sababu mwaka wa jana ndo tumeanza, mapokezi yalikuwa mazuri, tukawa na darasa la kwanza pale, lakini tukawa na darasa la awali, lakini mwaka huu tutakuwa na darasa la pili.
Mm. Mm.
Lakini ubunifu wa wataalamu wetu walifanya interview ya kuwa na watoto wa darasa la tatu ambao wataanza sasa hivi. Kwa hiyo tutakuwa na darasa la kwanza, tutakuwa na darasa la pili na tutakuwa na darasa la tatu, lakini tutakuwa pia na hao ambao wanasema ni ambao wajaingia darasa la kwanza wanakuwa
Wanafunzi wa chekechea au awali.
Chekechea.
chekechea. Tutakuwa na chekechea.
Mzazi, mbona unasahau?
Kwa hiyo tumefanikiwa sana, na mapokeo ya wananchi kwa shule hii ni makubwa mno.
Mm.
Wananchi wameipokea vizuri, na kulikuwa wakati mwingine kuna mikinzano, kuna watu wanasema halmashauri zisimiliki shule hizi na nini, lakini unaona kabisa kwamba mahitaji ya wananchi ni makubwa.
Mm. Naam.
Ni makubwa, na hiyo inatupa sasa ari zaidi ya kuona kwamba ni namna gani mbele huko tuweze kuongeza, kama tuna moja sasa, ikiwezekana tuwe na mbili, tuwe na tatu, tuwe na nne, ili kuhakikisha kwamba tuna, kwa sababu bado soko la mahitaji ya soko kwa Mpanda ni makubwa sana.
Mm.
Kama unavyofahamu kuna shule nyingi za private, lakini bado na hii ya kwetu imekuwa inapata wateja. Kuna changamoto kidogo tumeisikia, tutaifanyia kazi, ambayo nimepigiwa jana simu na wazazi wanalalamika kwamba basi, yani tumeongeza watoto lakini vyombo vya usafiri ni vile vile. Kwa hiyo nimelipokea, nataka tuende tukajadiliane na wataalamu wa halmashauri ili tuone sasa namna gani yule mtu ambaye anasimamia kwenye hilo eneo la usafirishaji basi aone namna ya kuongeza vifaa ili kutoka kwenye hiyo changamoto ambayo tulionayo sasa ya magari kuwa machache na watoto kuwa wengi.
Mm. Mm.
Lakini kwa maana mafanikio tumefanikiwa vizuri sana.
Okay. Sawa, tutazamie pia kwenye upande wa afya hapo.
Afya makubwa yamefanyika.
Mm.
Afya kwanza, ukitembelea hospitali yetu ya manispaa utaona kwamba kuna maboresho makubwa yamefanyika.
Mm. Naam.
Jumla ya shilingi milioni 900 zimetumika kufanya ukarabati wa mawodi mbalimbali na kujenga maeneo mapya.
Mm.
Kwa mfano, tumejenga theater ya kisasa kubwa nzuri ambayo ina uwezo kufanya operation zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Lakini tumejenga chumba cha mionzi ambacho kina accommodate mambo yote yanahusu mionzi, x-ray, sijui ultrasound, sijui nini, kila kitu kinakuwa hapo.
Mm.
Lakini tumejenga incinerator ya kisasa kabisa. Kama unavyofahamu huko nyuma walikuwa wanakusanya zile takataka zinachomwa na moshi unakuwa
Mm. Unakuwa mkubwa hivi.
lakini sasa hivi tumenunua incinerator ya kisasa ambayo iko pale inachoma zile takataka vizuri kabisa na kwa kiwango cha juu kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.